Okay, asanteni sana ndugu watazamaji wa channel yetu ya Tajirika na Kuku TV. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu na tunakushauri kabisa kwamba uweze kusubscribe our channel na pia uweze kugonga kengele kwa ajili ya kuendelea kupata mafunzo haya na kuendelea kucomment katika video hiyo ulichojifunza na kuweza kushare, mtumie mtu mwingine kwa ajili ya mafunzo zaidi. Na leo tuko pia na Mwalimu Ahazi Ngessy, mwanzilishi mwasisi wa Tajirika na Kuku Institute, taasisi ya Tajirika na Kuku, na leo aweze kutuelezea kuhusu swala la uandishi wa vitabu. Ameandika vitabu vingapi kuhusu swala la zima la mradi wa kuku, na leo ataelezea vitabu vichache kwa uharaka haraka vinazungumzia nini vitabu ambavyo anavyo leo. Karibu sana Mwalimu Ahazi Ngessy.
Asante sana. Niwaalike, niendelee kumwalika mfuatiliaji wa Tajirika na Kuku TV. Ni moja kati ya TV ambayo iko kumhakikishia mafunzo na taratibu mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia akatajirika na kuku. Wazo wetu wa Tajirika na Kuku limejikita katika misingi miwili: kumfundisha mtu msingi wa utajiri, lakini pia kumuonesha mtu kwamba hawezi kuwa tajiri kama hana wazo. Sasa sisi tunakuja na wazo la kuku katika suala zima la kuiboresha liweze kuwa sawa. Lakini moja kati ya kitu ambacho tumhakikishia mfuatiliaji wetu ni kuhakikisha kwamba afahamu kuwa elimu ndio msingi wa kuweza kutajirika. Watu wengi wamekuwa wakifuga kuku lakini hawajatajirika kwa sababu ya kuto kujua msingi hasa ni nini. Katika kila kitu kuna msingi. Sasa leo hii nataka tu tuweze kushirikishana kitu kidogo ambacho kitakwenda kumtoa msikilizaji wetu mahali pamoja kwenda mahali pengine. Tajirika na Kuku pia mimi kama mwasisi nimekuwa najikita katika kuandika vitabu mbalimbali. Nimeandika vitabu jumla ni 33, lakini vitabu vinavyohusu mradi wa kuku viko 9. Lakini kwa leo hii nitaweza kushare na msikilizaji au mfuatiliaji wa vipindi vyetu vitabu kadha wa kadha. Hichi kinasema nguvu ya fikra katika kubadilisha maisha yako. Hichi kinaelezea msingi wa maisha ya mwanadamu inaanzia kwenye fikra. Lakini kitabu kingine kinazungumzia jitajirishe na kuku misimu yote. Kinazungumzia namna gani mtu anaweza akafuga misimu yote, asifuge kwa msimu. Hichi kinazungumzia mbinu za msingi za kutajirika. Kinazungumzia swala zima la lishe bora na mambo ya soko. Hiki kinazungumzia namna ya kujenga uchumi. Na kitabu cha mwisho kwa siku ya leo kinazungumzia biashara zilizopo katika ufugaji wa kuku. Tunaona biashara 20 katika ufugaji wa kuku.
Okay, asante sana Mwalimu Ahazi Ngessy. Tunakukaribisha katika channel hii, subscribe na kuendelea kufuatilia mafunzo yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.